Brbang, brbang, brbang. I go by the name Kenyan Vybz Kartel ama at Don Kartel. Na manze tuko hapa hivi na Hustle na Mtumishi. Make sure manze you follow it pale vipi kwa social media handles at Hustle na Mtumishi TV. Na pia mi manze mnaweza nipata pale hivi kwa social media handles at Kenyan Vybz Kartel ama Don Kartel. Do o I'm out.
Oh yes. Welcome to the show. It's another day, it's another good day, brighter day. Ah, wacha niongee Kiswahili, mambo ya vizungu. Na ni siku nyingine njema tena sana. Karibu sana ndani ya Hustle Live hosted by the one and only Mtumishi. Nakuambia masuti na hey, Madam Boss huko nyuma ya kamera na video director wanasema ni masuti masuti. Anyway, karibu sana ndani ya Hustle Live hosted by me Mtumishi, and hapa tuko na guest hatari sana. I have all the way from Jamaica. Oh. Abuo mshak, yani ningekuwa najua ningekuwa naongea. Anyway,
Wagwan ting.
wagwan team award shata.
Yeah. Do o.
Oh, oh.
Awo.
Hizo ni nini sasa?
Hizo sasa ni mbwembwe zetu za huko hivi Jamaica.
Alafu naonaga mnafanya sijui aje vidole.
Tunafanyanga hivi Gaza.
Oh, hii inamaanisha Gaza.
Hii ni Gaza.
Gaza ni wapi?
Sasa Gaza ni huko Portmore huko ndani. Unajua sisi tuna watu tumegrow streets. Tumegrow tu na mavitu vitu zetu za vijana vijana huko.
Amia se.
Tukaamua kusema so me say me come from Gaza.
Awol.
Kama unatambua Bible kuna city ilikuwa inaitwa Gaza. Na ilikuanga na mavijana kuvuruga vuruga.
Natambua vibe. Ah.
Sasa ndo tukatoa hiyo jina hapo tukaileta huku Portmore.
Ah.
Huko Kingston huko Jamaica kwenyewe.
Kingston. So umeland leo kutoka Jamaica.
Leo ndo nimetoka kuland. Hata actually nimeletwa na limousine mpaka hii area.
Nimeiona pale imepaka pale kama kawaida nikashangaa.
Hatari, cheza chini, cheza chini. Hatari.
Wow.
Awo.
Kenothia wewe wani nike. Wewe Kenothia eh. Jina official ni nani?
Jina official. Si ndachoma.
Ya check.
Ndachoma.
Sawa tu.
Ya check. Wacha nitumie mpesa utajua.
Huyu Vybz anajua akili mtu wangu.
Akili mtu wangu.
Vybz anajua Kiswahili. My audience, my lovely audience. Mimi nakwambia tuko na vibes. Kenya is the only place the world is ending here.
Tuko na kila mtu.
Feeling ni gani ya kuwa vibes?
Feeling. Ni all about vibes, unajua? Tuko active. Naweza sema hivyo. So ni feeling poa. Naweza sema na reception haijakuwa mbaya so far.
Yes.
So it's been a good thing.
Wazazi wanasema wanajua hii kitu unafanya?
Wazazi. Naweza sema mamangu ndo anajua. Juu alikuwa anajua napiganga piganga mausanii usanii.
Oh, kuimba ama unajua usanii ni general.
Sasa nilikuwa naimbanga. Mimi nimekuwa rapper na bado pia naweza imba. Nikikunywa kunywa ndimu poa naweza chafua mbaya.
Wanaweza kuweka kwa wanaitaka aje kwa studio? Wanaekanga ni auto tune. Kuna wasanii tunawajua wakubwa sana wa auto tune. Sitaki kumention.
Tunawangam, tunawajua wengi, wengi sana.
Mnawang'aa eh? Studio siku hizi bora uko na mistari.
So mam ndo kidogo anaona, ai wewe naye unakaa mkora, kwani unaenda kuibia kina nani? Namwambia hapana, tuko active.
Oh, hii design tuko active. Sasa wewe ulifungwa jela miaka 13 wewe.
Miaka ni 13 tukiwa ndani huko hivi.
Vibe. Yeah?
Haikuwa rahisi, tulilearn a lot. Na experience na wisdom pia inakuja na huko ndani.
Kwa hivyo huku nje hakuna wisdom.
Huku nje mnajibamba, pressure ya life.
Ni pressure ya life.
Unajua freedom ni kitu poa.
Eh?
That's why issue yetu ya kwanza 31st Dec tunaita Freedom Street huko Jamaica huko National Stadium.
Jamii niliona mmepigia mbwembwe, naona mna sign ma
Sasa kwanza sasa ni kusign ma check bana, ni gwan hiyo design.
gwan.
What a gwan.
Si niliona itajaa hiyo.
Itajaa.
Watu wana reception, watu wanangoja
Already tushajaza nusu.
na haijafanyika.
Na haijafanyika.
Haija-advertisiwa. Alisema tu ni
Hata sisi hata hatuna haja ku advertise. Bora tu tumesema show iko ndio hiyo hiyo.
hamuhitaji media. Nyinyi ni media.
Alafu sasa Kenya 2025. Tutawapatia dates na kila kitu.
Vybz, nikuulize, ukishikwa, when you are caught on the street, what was the case?
Wagwan. Me, when I was put in innocently. I was not guilty.
But you say murdered people.
No, I don't murder people. I just murder them beats.
Ah, awo.
Yeah. Aw.
I murder them beats.
You murder them beat.
Them beats. You just give me a dancehall beat, I murder it.
Then oh yes. Then the police
Then the police don't like my influence to the young people. They say I treat young people like I tell them badly, like I advise them badly for them.
Neke mani hali yake koyo mambo mingi. Ikikwama you treat them badly.
Yeah, I hiyo hiyo.
Awo.
Awo, active.
So unajua alishikwa juu ya nini?
Alishikwa juu ya kuna kesi ilikuwa imeendelea, kuna mtu alikuwa amekufa anaitwa Lizard.
Yes.
Hiyo ilikuwa jina yake ya streets.
Ah,
So wakasema ni yeye ndio alikuwa involved na hiyo kesi, kwa hiyo kesi, kwa sababu kulikuwa na evidence ya simu, alikuwa ametext beshte yake akimwambia Lizard hakurudisha my shoe.
kwa kifo yake.
Ni kama niseme Lizard hakunirudishia Clarks yangu, Clarks ni kiatu.
Ah, najua hiyo la.
Sasa huko wana shoe mapolisi wanaijua kama yenyewe.
Ah, eh. Ah, ya.
Sasa wakasema wewe ulikuwa ndani.
Oh. Ah, yeah.
Lakini yeye anasema aliongelea kiatu. That's why aliachiliwa na ako innocent after 13 years.
It is kwa koti inakuanga until proven guilty.
Until proven guilty. Na yuko guilty.
Ndio maana amerelease.
Ndio maana amereleasiwa. Na ako ni mob, ni mob.
Miaka 13 mtu wangu. Eh?
Ni ile tu alikuwa like ako na influence kubwa. Una get?
Worldwide.
Worldwide. Alafu pia Jamaica kidogo pia wako wanaelewana na government. So kidogo unapata makesi anaekewa ndio brand yake irudi chini.
Ah,
Juu yenyewe alikuwa ameenda sana.
but sasa hata imeenda zaidi ya sana.
Lakini sasa ndo ametoka. Sasa imeenda zaidi. Zaidi ya sana. Sasa watu kama sisi tunakuja.
But behavior yake, oh, hapo ndio nyinyi mnatokea.
Sasa si ndio sisi tunatokea sasa.
Kwa hivyo kuna kaingine Tanzania.
Hapana, unaona Kenya? Kenya ndio sasa place kuna kila mtu.
So ikifika Kenya huko kwingine hakuna.
Tukiamua kuweka show tuko na kila mtu, wewe jua hivyo.
Na wasanii ufeel wasipo perform Kenya, hawaja perform Africa.
Kenya sasa ndio capital city ya Africa yenyewe.
You are right.
That's why unaona hata Vybz mwenyewe, the real one.
Anasema wewe Kinuthia
Wachana we sio Kinuthia. Na sijui kwa nini watu wanaita Kinuthia pale mneti.
vibe.
Sielewi, eh?
Hatunajua wale hufanya hizi vitu.
Mnajua
Tunawaelewa. Hata Obama tu ni vile aliprove ni wa Siaya bure.
naweza kuwa Mutiso.
Unaweza kuwa Mutiso by the way.
Naweza kuwa si Kinuthia ni Mutiso.
But unajua sasa mostly tunawazoea ikifanyika sana sana.
Ni Kinuthia.
Si unaona hata Deruro ni
Kinuthia fulani.
Kinuthia fulani. Kulikuwa na mwingine, oh, King Kaka si Kinuthia. Ni Kinuthia King Kaka.
King Kaka ni Kinuthia?
Kuna hii King Kaka copycat. Pia ni Kinuthia.
Nimeiona.
So mingi inakuwaga Kinuthia.
Kinuthia.
So ndio tuna ya,
Lakini tunakubali. Kenya wamesema ni hiyo. Hawajai danganya.
sasa wewe ndio umeiweka vizuri.
Hawajai danganya.
Kenya Wakenya wamesema, na ndio maana tunapata respect dunia mzima.
Ndio hiyo. Hawajai danganya. Capital City of Africa.
Wazi.
Ndio hii.
So ndio unasema hiyo influence yake ndio imefanya ndio hawa sisi.
Ndio hawa sisi sasa, yeye ndio ametuzaa sisi. Ndio maana unaona kuna watu kama kina Rudra Kartel.
Yes.
Boys wangu sana huyo.
Oh, unamjua?
Namjua na mng'am, ni mtu pia nimemjua jua, ni mtu.
Ni mtu. Mimi usikia kirap
Sasa yeye pia amekumbuka kukopi vile anaimba, unaona?
kabisa.
Mimi nikasema na mbona hakuna look alike kama Vybz Kartel na mimi ndio huyu.
Kuna singer like, kuna rapper like.
Kuna rapper alike na kuna look alike. Sasa mimi nikasema nikuwe look alike. Nikaamua mbwembwe zangu hapo, nikasema best yangu kwanza ndo alinichanua, akaniambia unaona hii kitambi yako? Hii kitambi yako buda.
Hii kitambi ni Kartel.
Hii kitambi ni ya Kartel. Vaa bandana hivi, ingia town. Wewe ni Kartel.
Kusha wewe. Huoni mapicha.
Wewe ni, lakini ni mtu pia nimekuwa nikilook up to ever since tu nikuwe young, so imejileta at the right time.
So imejileta the right time.
Yaani nasema God's time.
God's time is the best.
God's timing.
Ilikuwa tu atoke ndio wewe utoke. Yaani alitoka jela na wewe ukatokea.
Alikuwa fanya hivi.
Wow.
War. Active.
Woza si ya hiyo.
Woza ni ya pale Masimba Kayole pale.
Ni Water City. Potu. Kayole ndio Potu moiko hapo.
Sasa Kayole kuna Portmore huko ndani. Kuna ghetto inaitwa Portmore.
Ah.
Sasa ile renamiwa na Vybz.
Juu na sijui ni Kibera ama ni Ungwaro kuna Gaza pia.
Kuna Gaza huko.
Ungwaro kuna Gaza.
Places mingi sahii kuna mageto zenye zinajiita, hata mimi natoka mtaa inajiita Lakisama. Na Lakisama pia tuko na Portmore.
Kama naijua.
Kuna section inajiita Portmore.
Sasa kuna ile fight ilikuwa ya Vibes na huyu mwingine alikuwa anaitwa Mavado.
Vybz, Mavado. Hiyo enzi 28 207 huko. Kwanza hapo ndio ilinipata kama ndio I think niko high school huko.
We sasa hapo ulikuwa wapi? Ulikuwa bado Gaza?
Mimi sasa mimi nilikuwanga mtu Gaza ever since, mimi sijaitoka Gaza.
Gaza, Gaza Nation
Yaani mimi Gaza Nation. Yeah. Fully active Gaza.
till the end.
Yeah, do nikisema do unasema oh do.
Matiagwa. Oh.
No. Active.
Wapi?
Ndio hiyo eh.
Ama zina ni mamba leo. Nakwambia leo ni moto sana. Eh?
So hiyo time 207 ndio time beef ilikuwa imechacha.
Yes.
But Jamaica ilianza kitu kama 206 huko.
Na nasikia huko ilikuwa very serious.
Sasa huko ilikuwa serious mpaka watu wanakufa mtaani, ilikuwanga serious sana, very serious.
Yaani ninasikia ilikuwa very serious.
So hiyo beef yao ilikuwanga kubwa mpaka ikafika huku kwetu tukajua kuna mtu mwenye anaitwa Mavado na kuna mtu anaitwa Vybz.
Niliona huku pia division
Lakini Vybz ni mnoma. Vybz yani mistari nini na vile pia anatuchocha na mbwembwe matatu ni nini ni vile mimi naogopa shindano. Mimi nilikuwa nishachora mimi.
Oh, shindano ya kudungwa ama
Kidogo kitu yoyote inaitwa shindano.
anything to do with.
Kitu yenye inaitwa kudungwa.
Na wewe ukikuwa dawa ya balloon huwezi kuwa sindano.
Siwezi kuwa sindano.
Anything to do with a needle.
Kitu yenye inaitwa kudungwa. Mimi napenda kudungana.
Lakini kudungwa
Kudunga. Kudungwa hapana.
umekataa.
Ningekuwa nishachora tattoo. Ni ile tu sasa shindano kidogo tuelewani. Tangu vile nilikuwa mless, niliendanga surgery ya ulimi.
Ulimi
Ulimi moja na sikuzimwa. Ni ile nilikuwa naangalia kila kitu ina happen, ni nduru tu kupiga.
inafanyika live. Ulikuwa on.
Nilikuwa naweza sema 6 hapo 5. Kuna time nilikuwa napenda kuchezanga ball.
E.
So nilikuwa na dribble ball, nilikuwa napenda Ronaldinho hiyo enzi kabla Roro kwanza akam.
Akam.
Nilikuwa napenda Ronaldinho. So nilikuwa nachezanga chezanga pale, rema yetu ilikuwa ya mabati, ilikuwa inajiita Elimu Primary. So nilika trip. Then hii kona kama hii nikaanguka.
Kwa grao.
Sasa kwa shule time ya PE, time nazunguka na ball hivi nikidribble nayo nikihivi nika slip na ball. Ni ile si grao PE, tumeenda PE.
Kwa grao. Class. Sipi mtu ulikuwa unaenda kwa.
Sasa PE unaenda grao, but sasa sisi ulikuwa unaweza enda grao, shule tu ilikuwa kubwa sana. Unaweza enda grao ama ucheze tu around shule.
Oh, so haikuwa na hiyo space.
So mimi nilikuwa na dribble ball around shule na ilikuwa ball ya karatasi kama unazikumbuka. Zile za kushonwa shonwa hivi.
Nazikumbuka hizo tumezishona sana, hata mimi nilikuwa napenda ball.
So nika trip kuanguka nikakata ulimi, ikabidi niende surgery. Kuenda sasa tangu hiyo siku mimi sitaki story ya shindano. Mimi ni msanii lakini hata masikio sijatoboa. Natamani kabisa.
Cause ni vibes ya usanii.
Yeah, natamani kuwa ka Vybz Kartel yani.
Lakini sindano.
Lakini kidogo shindano hatuelewani. So back to the beef mtu wangu.
Yes, to the beef.
Back to the beef. Mavado hiyo time kuna vile walichachisha mpaka sisi huku sasa ikakuwa
Ni imeingia wasee wa guli side.
kuna wasewa guli sasa Mavado ilikuwa guli.
Yes.
Hii pande ya Vybz ilikuwa inajiita Gaza. Hiyo time tulikuwa tunachachisha mbaya.
Nilikuwa naona mpaka matatu.
Sasa hiyo ndo time hiyo mbwembwe sasa ilikuwa hata town tulikuwa na maklabu tulikuwa tunaendanga Sundays. Kuna club ilikuwa inajiita Club Entice. MC alikuwa Supermarcus.
Entice. Namtambua.
Nakwambia enzi ilikuwa fit yani, nakwambia yani Gaza nini nini nini, nikasema tuko 2024. Wacha nilete ile hata na nangoja sijui kwa nini Kenya bado hatujapata Mavado. Nangoja Mavado akuje hivi.
Na Mavado amekuwa nje.
Ai, Mavado amekuwa nje.
Amekuwa nje nani?
Mavado tokee tu hivi tumbwembwe hii Kenya mzima.
Kwanza inaweza enda sana.
Inaweza enda. Tunaweza piga mashow huku hivi Kenya yote.
Mbaya sana.
Mombasa wapi?
Lakini sasa maturity imekuja na time, si fight. Ni kureason.
Sasa si fight, sasa ni kureason. Ile design hebu piga mistari yako ile pande, mimi napiga yangu ipande.
Tuone nani ndio nani.
Tuone nani. Lakini mimi najua Gaza fully active, tuko wengi. Familia yetu ni kubwa sana.
Na nasikia ametoa mangoma mingi sana huko. Unazijua? Unaweza piga moja?
Kwanza sasa kuna moja yenye inatesa mtaa mbaya. Inajiita Comet. All in a prison, me a make millions, me a talk boy, US dollar nigga. A bag a big song, watch fever.
Iga, Fever,
Isele gold and isele silver.
Silver.
Me greet your mother to the prison grill. Me greet your girl through the prison window. Wet up me plant with me middle finger. Then me dig it up with the timber.
Ah, wo.
Whoa, active.
Ah, umefanya, umesema?
Hivi.
Oh.
Hivi. Ama hivi ko sawa.
Uko sure hii maana unajua ni ya nini?
Hii ni Gaza.
Gaza.
Hii ilianza na kama unakumbuka Tupac.
Tupac Shakur.
Unaona Tupac Shakur?
Niliona pia alikuwa anapenda kupenda
Alikuwa pia alikuwa anapiganga hizi ma West, ilikuwa inaitwa sijui ni West Side. Kuna West Side na East Side.
hii side.
So pia alikuwa anapenda kutupigia.
Kulikuwa na hiyo big alikuwa anaitwa big nani?
Biggie Small, Notorious B.I.G.
Ni Notorious. Yeah. Oh, yeye alikuwa East Side.
Sasa pia kulikuwa na beef ya hip hop, hiyo design, hii design ya Mavado na Kartel.
The same. Ah.
But sasa unapata Vybz Kartel, ye nilisikia ma interview zake alikuwa anapenda kusikiza Tupac.
Oh.
Alikuwa anapenda kusikiza Tupac, na sasa mtu mwenye at least mwenye ndio amemuinspire kipla.
Ndio inspiration.
That's why unaona inakuja hii design.
Ah, kila wakati.
Lakini yeye akianza yeye alikuwa anaipiga hivi.
Hata akitoka jela. Ah.
Lakini sasa imerudi huku.
Hata akitoka jela niliona na
Ah, active.
Hebu simama tuone vile. Hey, hey,
Eh?
okay.
Active, active. Alafu kitambi lazima ikuwe mbele, ukae chizi chizi.
Ule nani tulifunga hakuwa na kitambi. Ilitokea wapi?
Sasa unacheki mtu wangu unapata mi ni world boss.
Oh, akiwa nje hakuwa world boss.
Ai, pale ndani nilikuwa nakula pizza.
Alikuwa
Wengine kula maragwe pale.
wewe ni world boss.
Bring you some pizza.
Na inaletwa.
Ah, pizza inakaa. Mimi ni world boss.
Huwezi kula. Unasema simba hata kukauke aje atakula tu nyama.
Atakula nyama. So unapata nilikuwa nimefungwa, ni kitu tu nilikuwa nakosa ni freedom peke yake, kutembea tembea tu.
Hiyo jela ilikuwa inaitwaje?
Hiyo
Kamiti.
maximum something.
Si Kamiti ndio.
Ni vile sasa sitaki kukumbuka hata hiyo jina. Huko ilikuwa ina bo.
Ushatoka. So umetoka.
Nimeshatoka sasa nataka tu freedom yani.
Now Vybz mwenyewe akikam Kenya.
Aha. We, kwanza tu hiyo kusema tu ashasema na kam.
Niliona alisema kwanza, alisema ana feel huku ndio
Ana feel unajua Kenya ni capital city ya nini.
ya
Alafu sasa pia sisi ndo tumemchukulia ka familia.
tumemjenga, tumemweka feel huku ni home.
Tumemchukulia ka familia yetu. Kwanza hata tunafaa kumpatia Conscience, mlimpatia Otieno. Kartel sijui mpatie asikuwe Jogona.
Jogona. Mutiso.
Mutiso sioni. Na wacha Wakenya ongea hapo kwa comments.
Mutiso inaharibu.
Tuone tupatieni jina ya Vybz.
Wakenya, tumpatieni
Mlipia Conscience Otieno. Tuone Kartel atakuwa nini.
basi. So ungependa kutokea hiyo
Akuwe wetu. Ah, mi kwanza najua sasa hivi vile mambo zinaenda, lazima tu ndatokea huko.
lazima.
Juu ningependa manze kupatana naye cause ni msee ameni inspire a lot na vitu mingi. Most especially sasa hivi vile ametoka, ako na positive vibes.
Si kaa kitambo.
Sika kitambo alikuwa ananibamba juu pia mimi nilikuwa kijana kijana. Sasa hivi kuna vile
So time pia. Nimeona sahii ako na watoi, kila family, wife.
watu hii familia, alafu unasikia ma positive vibes zenye anapatiana. Design ya kwanza yenye alitoka, message ya kwanza alitupatia si kama youth, ilikuwa vijana tuchore crime. Hiyo ni message ya kwanza, tuachane na crime.
Hiyo ndio kitu alisema.
Na ni mtu mwenye kwa ngoma zake alikuwa anatuchocha. Hey, don't bad minor, eh?
Mbaya sana.
Life is hard to make it. Yani yeye pia ni mtu ma positive vibes. Hiyo ilikuwa message ya kwanza, tuchore crime.
Yes.
Message ya pili alikuwa na mtu wake anaitwa Sidem. Pia mimi niko na Kenyan Sidem, sijui kama mtandao watu wameona. Ah, mrembo msafi, hata ninge sijui ka hayuko.
Hujamtoa kijana. Next.
Ameenda nini?
Yeah, sawa. Next sitting utakuja naye.
Ndakam naye. So, message ya pili alisema kiss me baby. Sasa huyo ni mtu wake, tutambue watu wetu. Tusikuwe na hii mambo ya kutembea tembea kila mahali. Unajua sio wasanii tutakuwa ile tabia ya kutembea tembea kila mahali.
Tuko from Eldoret alafu huko Mombasa.
Eldoret wapi? Boma ni mingi.
Na inafaa umaintain.
Umaintain. Sasa huyo ni mtu wako.
Yaani
Message ni ya tatu alitupatia, nikikumbuka, ilikuwa family and fitness.
yes.
Na hizo ni family and sasa gym kidogo nini nini.
Niliona amerudi mpaka gym kidogo. Kitambi anakata kitambi ama ni
Sasa anakata kitambi kwa sababu ya ile show ya 31st.
ndio energy ya stage.
Sasa ndio energy ya stage ikam. Na ukiona sasa kuna vile ako active.
Vi.
Very active, ako maklabu wapi wapi nini nini. So pale sasa hiyo ndio message ya tatu, family and fitness. Na ukiangalia hizo ni message poa. Hata nimesahau wingine. Ya tatu ilikuwa God is the greatest.
And God is the greatest. Mungu kila wakati.
Mungu kila siku zote, Mungu siku zote. Na ukiangalia hizo ni message poa, una get. Na mimi through hata actually alikuwa ametoka July 31st. Mimi nilikuwa nimeanza church. Mimi najua mimi ni mtu nilisusia church for like 10 years.
Huko unaenda kanisa?
Tangu high school mimi nilisema
But kuna church going na kuna going to church to worship God.
going to sasa mimi sikukuwa active kwa church for like 10 years.
Yes.
Sasa July 27th nafikiri ilikuwa Sunday. Hiyo ndio ilikuwa Sunday yangu after 10 years kuanza church.
Vile alitoka.
Sasa yakuwa ametoka 27th, yeye alitoka 31st. Alafu message alitoka nana tuambia God is the greatest, nikasema wo.
Awo. Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Sasa hustle yako ni gani?
Mimi hustle yangu.
Hustle niko nazo mingi. Mi ni mwanabiashara lakini si ile ya Kinuthia.
Wewe unatoka Central wewe?
Mi sitoki Central. Mtumie mpesa bro yangu utajua.
Oh, sawa. Ah, nitakurushia.
Tuma.
Tarushia.
Hata ulikuwa umetuma. Kwani uko na jina?
Sasa unajua sasa niliambia tu secretary wewe weka.
Oh, wewe weka.
Sasa unajua si unaona hii timu yote hapa.
Huko angalia, ambia na yenyewe kweli ni kubwa.
Lazima ni na hawa ndio unajua mimi ni mtu wa mkono so
Hakuna.
waulize wakisema nitoke, si umeona wameniambia ingia nitaingia.
Ingia. Ah, lakini hapana.
Ninapangwa.
Ah, acha, unanipanga mimi mwenyewe.
Ah, ninapangwa.
Active.
Active.
So mi hustle yangu, mi niko na barber shop pale Lakisama.
Hustle zako. Oh, Baba Shop Lucky sana.
Niko nayo.
Hiyo ndio hustle yako.
Hiyo ndio nimeandika msea niigusie gusie pale. Juu sahii siko active huko.
Uko kwa ground, which is very important.
Sahii niko kwa ground natembea tembea, which is very important, si ndio? Haya, kitu ingine pia bado mi ni msanii.
Ah.
Lakini usanii bado naendelea, ndio hii.
Ndio hii, alafu kuna ile tujaona.
Ninakaa watu watulie, nakwambia bado hamjaona.
Bado
Bado sijakuwa active.
itakuwa sawa.
Itakuwa fine. Tunaamini ya Mungu kila siku, siku, siku zote.
Tunaamini. Nasema mimi nashukuru sana manze kutokelezea.
Na hata mimi nashukuru.
Kwa mtandao unaitwa nani?
Mimi naitwa Don Kartel ama @KenyanVybzKartel. Hiyo ndio bado nazoza nayo huku nje.
Usichange. So mitandao wote
Kuote Don Kartel pale hivi Instagram, TikTok bado Don Kartel, lakini ukinisearch @KenyanVybzKartel hakuna mwingine.
ni wewe.
Wale wengine ni masijui hata.
Na hata hao wengine wangekuwa tungekuwa tushawajua, lakini sasa wewe si followers, wewe ndio tunakujua.
Mi ndo niko na followers wengi. Huyo ndo huyo.
Sasa wewe ndio unaturepresent.
Vile umesema Kinuthia, vile wewe umesema.
Basi vile ndio hiyo. Wakenya tukishasema ndio ina
Mkishasema inakuwa hivyo, mbona nikatae?
si tufungie na hiyo mstari basi.
All in a prison, me a make millions, me attack ball, US dollar nigga. Abaga big song, watch fever. Iseli gold and iseli silver. Me greet your mother through the prison grill. Me greet your girl through the prison window. Wet up me plant with me middle finger, then me dig it up with the timber. Active.
Awo.
Awo.
Nakuanga sasa unajua nikikuja wewe, acha nikuitie kamutu hapo. Unakajua haka? Ndio kameanza kuja kwa industry.
Ni kama nimemcheki, wagwan ting.
Wagwan. Oh, me the girl them feel to see here, I'm very happy.
You dey see me, I'm so happy.
You dey see the look, see
Hey, you
You the locks, you
them.
see the looks here.
the Rasta man.
Are you to see them?
Yeah.
Wagwan ting.
It's happy to see ya.
Ah, me happy to see ya too.
Are you welcome?
What's your name?
My name is called Kachungaji.
Cheki kidogo ndanyongwa. Cheza chini.
Ah, naitwa Kachungaji.
Oh, unaitwa Kachu. Ah, sasa hiyo ndo najua.
Eh, naitwa Kachungaji.
Nimekucheki cheki.
Yes. Huyu ndio anapanguzanga hapa. Uko na swali kwa mdosi?
Ah, mimi nimefurahi kukuona, hata si swali.
Hata mimi
Nataka tu kukuambia tu uendelee tu na hiyo spirit.
Asante.
Nimefurahi kuona Vybz Kartel wa Kenya.
Wagwan.
Don't buy.
Kaza don't vibe. I'm happy to see ya.
Don Kartel. Nilikushow hiyo ni nini? Kula ulimi hapa saa hii.
Hiyo iweke ya 30%.
31st
Siari.
Ni ya 30.
ndakuanisha
Saenda jikoni upanguze panguze.
Achani watayarishie.
Wagwan, wagwan.
Wazi bro, thanks so much for coming.
Asante, nimeshukuru.
Shukran sana.
Asante.
Tuzidi. Umesema utatuletea huo madam.
Lazima naleta sidem. Ni vile tu ameenda mapedicure.
Sida.
Si unajua tu hizi mambo za warembo nini nini.
Woman kiwa o.
Manicure, pedicure nini nini.
Ndio hizo.
Sijui kama kuna ingine.
Haina pressure. Isho hii.
Mimi ndio cure yake.
Oh.
I'm her cure.
Kuna man, you are the man cure.
Kuna manicure, pedicure, I'm her cure.
Ah, wow.
Awo.
Wazi. Thank you so much, guys. It has been a vibes in the Cartel, you know.
As you know, you see me?
Active.
Active.
Stay locked on our social media. We are coming. Hii ni ile moto, wacha nirudi kwa ile vitu nimesema. Vybz Kartel, Don, thanks for coming. Kama kawaida ni Hustle Live ndani ya Mtumishi, Hustle Live show ndani mpaka imenichanganya. Ni Hustle Live hosted by Mtumishi. Oh yes. It will be dropping very soon, so keep it locked kwa our social media and keep subscribing, keep sharing, commenting na asanteni sana. Let's meet there.
Active.
Ah.
Sema Gaza. Ndio hiyo.
Gaza!
I'm out.
Asante sana. We are.
I'm out.
I'm out.